Sasa kama walifanya hivyo kwa CR Belouizdad, Yanga wakimpasua kwa goli 4, comeback moja ya hatari, watashindwaje kumtoa Silver Striker kwenye dimba la Mkapa? Mimi naamini kabisa mambo yote yanaweza kutokea katika dimba la Mkapa na wakapasuka vizuri kabisa Silver Striker kwa magoli mengi ya kudhalilisha, na Yanga wakionyesha kwamba sisi tuna quality kubwa, wakionyesha kwamba wako nyumbani, wakionyesha kwamba ligi bora Afrika ipo Tanzania, wakionyesha kwamba kuna wachezaji ambao wamefuzu kwenda kucheza kombe la dunia. Tunazungumzia kina Pacome, ni lazima kila mchezaji akaonyeshe uwezo wake. Lakini pia ninaamini watu ambao wataenda kuzifungua hizo ngome za Silver Striker ambao naamini watakalo bloko. Pacome ni miongoni mwa watu ambao wataenda kuzifungua hasa kwenye dribbling zake kuelekea katika eneo la hatari, feinting zake, na ndio maana nikamwona Celestine Okue pia anawezekana akasaidia hasa kwenda kuongeza mashambulizi. Na mashabiki wa Yanga niwaambie, mmepewa nafasi ya kuingia uwanjani bure. Sitegemei kuona mashabiki wa Yanga mnaenda kuwa watazamaji pale uwanjani. Sitegemei mashabiki wa Yanga mnaenda kushangaa matukio pale uwanjani. Hiyo bure. Ningetamani kuona mashabiki wa Yanga mngewajibu wale ambao wamekosoa, nikiwepo mimi, kwamba hii bure haikustahili muingie bure kwa timu kubwa kama nyie. Mkatujibu kwa kitu kimoja tu, mashabiki wa Yanga. Simameni mkaanikize vya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba kila tukio linalofanyika, sio kwa kwenye matukio tu ndo mnaanza kushangilia. Yaani kuanzia mnaanza mechi mnaanza kuanikiza. Msisubiri mpaka mtu kapigwa tobo, kapigwa shambulizi ndo muda wote mashabiki wa Yanga muanze kuanikiza. Yaani muda wote shangilieni, wasapotini wachezaji wenu ili timu iweze kushinda. Bwana, mimi naitwa Lugano Israel. Nipo hapa kupiga story kuhusiana na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa ukiwahusu Young Africans, ambapo mchezo utapigwa katika dimba la Mkapa. Tunafahamu ndo mchezo ambao unazungumzwa sana, kuwa na maoni mengi sana, kwa sababu Yanga walipokuwa pale Malawi walipoteza goli 1-0. Mpaka Chizivunga amepata jina kubwa sana, ni kwa sababu ya kuwa miongoni mwa watu ambao walipelekea madhara makubwa sana kwenye lango la Yanga. Lakini mimi ninaamini kitu kimoja kwenye mchezo huo, licha ya kwamba Yanga walipoteza ule mchezo kwa goli 1-0, Yanga kuna maswali wamejiuliza kama timu kubwa. Itakuwa ni fedhea na itakuwa ni aibu sana kwa upande wa Yanga kufungwa kwenye dimba la Mkapa. Mimi ninachokiona, Yanga kwenye dimba la Mkapa wataenda kuwachakaza Silver Striker kwa goli ambazo Silver Striker wenyewe hawataamini. Nazo sababu chache za kuzizungumzia hizo, kwamba Yanga wataenda kuibuka na ushindi wa magoli mengi sana, na hii iende kuwaingia mpaka wachezaji wenyewe wa Yanga. Wanatakiwa kwenda kujituma sana. Wakati wachezaji wa Silver Striker wakiwa wameenda na plani yao, kwa sababu hata kocha wao lazima atakuwa amewapa plani ambayo wakapatia ushindi. Ni plani ya kukaa chini ya mstari, kwa maana kukaa low block, ambayo wataamini kwamba ndio itakaowasaidia kwenda kuibuka na ushindi katika mchezo ule, kwa sababu wao kama watasare mchezo huo, maana yake ni kwamba watasare kwa kutokufungana Silver Striker, maana yake watapita. Kama watatoka sare ya magoli bado wao Silver Striker watapita, si unanielewa? Lakini Yanga hawana njia nyingine zaidi ya kuibuka na ushindi katika dimba la Mkapa, na ushindi huo ni kuanzia magoli 2-0 au 3-1. Lakini ikitokea Silver Striker nao wakapata nafasi ya kufunga, basi safari ya Yanga kuelekea hatua makundi itakuwa ngumu. Mimi binafsi ninatamani kuiona Yanga ikivuka hatua ya makundi tena kwa ushindi wa mwana ukome, kwa sababu unajua ukiangalia level ya ligi ya Malawi na Tanzania, ni hatua tu mbali sana tumewaacha. Mbali kabisa tumewaacha. Ukiangalia timu kama Silver Striker na Yanga, Yanga amewacha mbali sana Silver Striker. Ni kwa nini timu kubwa kama Yanga itolewe na timu ndogo kama Silver Striker?
Inawezekana, mpira lazima tuheshimu, lakini kwa quality ya wachezaji ambao wako ndani ya Yanga, ninaamini katika mchezo wa utakaopigwa wa marejeano pale dimba la Mkapa, ninaamini Silver Striker wanaenda kuchakazwa kwa sababu plani ya moja kwa moja, mtu wa boli atakuwa anaelewa. Unapokuwa umeshinda nyumbani alafu umeshinda dhidi ya timu kubwa yenye wachezaji bora, ni lazima plani yako ya kwanza ambayo utaenda kucheza ugenini sasa, ni lazima ukae chini, ni lazima uwe na mabeki wengi ambao watasimama kwa ajili ya kuzuia washambuliaji kutumbukiza mipira kwenye nyavu, na ndiyo hiyo plani ya Silver Striker ambao wataenda kuitumia. Kwa tegemea wakawa na mabeki watano ambao watakaa pale chini, manake kuanzia mfumo wao lazima utakuwa na mabeki watano, viungo wakabaji wawili na washambuliaji sawa, ambao pia wanaweza kawa ni wawili, ambao watakuwa wanategemea sana counter attack, na mabeki wa pembeni ndio ambao watakuwa wanafanya transition za kwenda na mipira kwa haraka juu, lakini huku chini watakiwa na watu kama saba wote ambao wengi watakuwa ni wakabaji, mabeki kwa maana ya mabeki wa pembeni, mabeki wa kati na viungo, ni lazima watakuwa wana kariba za ukabaji. Kwa hiyo lazima kwa upande wa Yanga watapata wakati mgumu sana wa kuweza kupenya kwenye ngome ya Silver Striker, kwa sababu plani ya knockout game sio pointi tatu, ni kushinda tu. Sasa wao plani yao ya ushindi kwao ni kukaa chini ili kupata sare, kwa sababu sare kwao ina maana sana, wakati Yanga sare kwao haina maana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ninaamini kocha Patrick Mabedi atakuwa amekifanyia kazi. Anajua tabia za timu ambazo zimeshinda nyumbani alafu ni timu ndogo, ni lazima plani ya kwanza itakuwa ni kuzuia kwa 100%, yani manake wataenda kupaki basi. Sasa katika jinsi ambavyo wataenda kupaki basi, ni lazima kuwepo namna ya kuweza kufungua mitego kwa maana makufuli yale ambayo wanakuwa wameyafunga pale ili kwa maana washambuliaji wa Yanga wasiweze kupenya. Ni namna tu ya kwenda kufungua na watakuwa wamerahisisha, manake mashambulizi mengi yatakuwa upande wa Silver Striker, kwa sababu wao ndio watakuwa wamekaribisha mashambulizi, manake watakuwa na wachezaji wengi ambao ni wakabaji. Transition za kwenda maeneo ya upande wa Yanga itategemea na jinsi ambavyo wanaichukua mipira kwa ajili ya counter attack, lakini tegemea kuona Silver Striker wakicheza katika eneo lao kwa muda mrefu ili kuzuia Yanga kutokupenya kwenda kufunga. Sasa mimi Yanga ningetamani sana kwenye huo mchezo ili Yanga waweze kupata matokeo. Kuna namna ambayo mimi naiona Yanga wanaweza kwenda kupata matokeo. Kwanza kuanzia golini ni kama kawaida DJ Diarra akae. Kwa upande wa kulia no doubt tunakutana na Israel Patrick Mwenda, lakini upande wa kushoto ni vema kaingia mtaalamu wa matukio ya muda mrefu sana kwenye mashindano hayo, namzungumzia Mohamed Zimbwe akikaa upande wa kushoto, lakini pale juu watakaa hao kwa maana ya Dickson Job pamoja na Baka. Kwa upande wa katikati kiungo, kwa upande wa kiungo akikaa Andabwile sio mbaya, lakini akikaa Duke Abuya itakuwa ni nzuri sana, kwa sababu Duke Abuya pamoja na kwamba ni box box midfield, lakini akikaa chini ni mtu ambaye anatembea sana maeneo, ana spidi sana kufikia maeneo. Hiyo inaweza ikasaidia Yanga katika eneo la chini akikaa Duke Abuya. Kwa juu ya Abuya aende moja kwa moja kukaa kwa maana Mudathir Yahya, kwa maana ile namba 8 akae Mudathir Yahya. Ni kwa nini naweza kasema Mudathir Yahya? Matukio anayajua, na Mudathir Yahya ni mtu ambaye anafika kwa haraka kwenye boksi, na ni mtu ambaye amekuwa na bahati sana katika matukio yenye umuhimu kufunga na kusababisha magoli. Kwa hiyo naamini Mudathir Yahya inawezekana ni mchango mkubwa sana kwa Yanga endapo kama Mabedi akiamua kumwamini Mudathir katika eneo la mwisho pale, na Mudathir huwa anapenya penya sana kusogea katika eneo la box. Uhitaji mkubwa ni wa watu ambao wanaweza kufanya makubwa ya kupatikana magoli. Mudathir Yahya ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kusaidia hivyo. Lakini pia kwenye upande wa winga huwezi kumwacha Maxi Mpia Nzengeli kwa sababu pia Mzize ndo ametoka kwenye majeraha, huwezi kusema unamwanzisha akiwa ametoka kwenye majeraha. Ni lazima atabidi umpe muda wa kuweza kukaa sawa sawa. Ukienda upande hapo nazungumzia kulia ambako anaweza kaanza Mudathir Yahya. Lakini upande wa kushoto aanze Pacome Zouzoua. Namba 10 aingie mwenyewe Dumbia, kae na Dumbia. Lakini tukienda kwenye eneo la ushambuliaji namba 9, anze Dube kwa sababu Andy Boyeli bado ni kuku wa mdondo, bado ule utimamu, bado ile hali ya kukaa benchi muda mrefu, bado hajapata tiba ya ufanisi. Lakini pia benchi, mimi naamini pia mwalimu baada ya kumwanzisha pia kwa maana kumwanzisha Maxi Mpia Nzengeli, anaweza akamjaribu. Mimi naamini maajabu ya mchezo huo upo kwenye miguu pia ya Celestine Okue. Mchezo dhidi ya Malawi unamhitaji mchezaji ambaye anaweza kuconvert mazingira magumu kuwa mepesi, hasa katika kushuti kuelekea eneo la timu pinzani. Tumemwona katika michezo kadhaa Celestine Okue akitokea akijaribu kufanya vitu vikubwa sana, na ili Celestine Okue akuletee matokeo mazuri, asitokee kushoto, natakiwa atokee upande wa kulia, yani kama acheze kama namba 7. Celestine Okue huwa anatembea sana na mguu wake wa kushoto, huwa anaweza kuleta madhara. Ukimpanga upande wa kushoto ni mzito sana kwenda kufanya maamuzi, kwa sababu mguu anaotegemea kiurahisi sana ni mguu wa kushoto. Kwa hiyo kama mwalimu atamtumia Celestine Okue, ni vema Celestine Okue akatokea upande wa kulia ili awe na balance ya kupiga mguu wa kushoto kuelekea kwenye eneo la timu pinzani. Ninaamini kwa upande wa Yanga wanaenda kumdhalilisha Silver Striker kwa mfumo ambao kama watatumia mfumo huo basi Silver Striker anaenda kudhalilika sana. Na kikubwa mimi ninaamini kikubwa ninachokiamini, timu zote za Tanzania zitaenda kuvuka, lakini kikwazo ambacho tunakiona ni kwa upande wa Yanga, na Yanga wenyewe anaenda kuvuka kwa heshima kubwa sana. Naamini kabisa dimba la Mkapa haiwezi kuwadhalilisha Yanga. Walishawahi kufanya mambo makubwa Yanga. CR Belouizdad hapa kule walikuwa wamefungwa, kaja hapa kupindua meza kibabe kabisa, goli 4. Sasa kama walifanya hivyo kwa Silver, walifanya hivyo kwa CR Belouizdad, Yanga wakimpasua kwa goli 4, comeback moja ya hatari, watashindwaje kumtoa Silver Striker kwenye dimba la Mkapa? Mimi naamini kabisa mambo yote yanaweza kutokea katika dimba la Mkapa na wakapasuka vizuri kabisa Silver Striker kwa magoli mengi ya kudhalilisha, na Yanga wakionyesha kwamba sisi tuna quality kubwa, wakionyesha kwamba wako nyumbani, wakionyesha kwamba ligi bora Afrika ipo Tanzania, wakionyesha kwamba kuna wachezaji ambao wamefuzu kwenda kucheza kombe la dunia. Tunazungumzia kina Pacome. Ni lazima kila mchezaji akaonyeshe uwezo wake, lakini pia ninaamini watu ambao wataenda kuzifungua hizo ngome za Silver Striker ambao naamini watakalo bloko. Pacome ni miongoni mwa watu ambao wataenda kuzifungua hasa kwenye dribbling zake kuelekea katika eneo la hatari, feinting zake, na ndio maana nikamwona Celestine Okue pia anawezekana akasaidia hasa kwenda kuongeza mashambulizi katika eneo la Yanga, licha kwamba katika michezo kadhaa pia hakupata nafasi ya kutosha, lakini ninaamini anaweza kwenda kusaidia katika mchezo. Lakini kikubwa zaidi ninaamini Yanga wataenda kuibuka na ushindi. Lakini ningetamani sana Yanga waanze kupata ushindi kuanzia dakika 15 za kwanza. Ninaamini kwamba dakika 15 za kwanza endapo Yanga kama wakipata ushindi, Silver Striker wataona sasa hakuna cha kuweza kulinda, wataanza kufunguka. Wakianza kufunguka, Yanga ndipo ambapo wataanza kuwapasua magoli mengi, kwa sababu game plan yao itakuwa ni eneo kubwa la kujilinda. Kwa hiyo watakuwa na namba kubwa wachezaji wenye kariba ya ulinzi. Pale ambapo wanakuwa wamepasuka watapata dhahama, kwa sababu wataanza kushindwa sasa kwenda kufanya transition, kwa sababu wenye kariba ya ulinzi hawezi kuwa sawa na wenye kariba ya ushambuliaji. Mzigo utakuwa ni mkubwa na watajikuta bado wakitaka kwenda mbele wanakuwa wazito, na Yanga wanakokota mipira wanaenda kutupa kwenye nyavu. Ninaamini kabisa game plan hiyo kama Yanga watakuwa wameifanyia kazi vizuri, wakijua kwamba Silver Striker wataenda kukaa chini, kwa maana low block, ili kuzuia kwa muda mrefu, ili kutokuruhusu Yanga kutikisa nyavu zao mpaka dakika 90. Yanga wakienda kutumia force za uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ya kufanya pressing ya nguvu kuelekea kwenye eneo lao, ninaamini watatoa tu ile, utatoa utoi, utatoa utoi, watatoa tu Silver Striker. Na mashabiki wa Yanga niwaambie, mmepewa nafasi ya kuingia uwanjani bure. Sitegemei kuona mashabiki wa Yanga mnaenda kuwa watazamaji pale uwanjani. Sitegemei mashabiki wa Yanga mnaenda kushangaa matukio pale uwanjani. Hiyo bure. Ningetamani kuona mashabiki wa Yanga mngewajibu wale ambao wamekosoa, nikiwepo mimi, kwamba hii bure haikustahili muingie bure kwa timu kubwa kama nyie. Mkatujibu kwa kitu kimoja tu, mashabiki wa Yanga. Simameni mkaanikize vya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba kila tukio linalofanyika, sio kwa matukio tu ndo mnaanza kushangilia. Yaani kuanzia mnaanza mechi mnaanza kuanikiza. Msisubiri mpaka mtu kapigwa tobo, kapigwa shambulizi ndo Muda wote mashabiki wa Yanga muanze kuanikiza. Yaani muda wote shangilieni, wasapotini wachezaji wenu ili timu iweze kushinda. Na nilichokuwa nimekisikia, mashabiki wa Silver Striker nao watatumia njia hiyo, kwa maana Wanyasa kutoka Malawi nao wamesogea hapo, watakuwa ni wengi kwa ajili ya kuanikiza, na wataungana pia na mashabiki wa Simba ambao watavalia nguo za kawaida kama wa Malawi, nao watakuwepo hapo. Mtajikuta nyie ambao mmekuwa wengi mmeingizwa bure, mnaenda kushindwa kushangilia na watu kutoka Malawi, Wanyasa wachache ambao wataenda kushangilia hapo. Kwa hiyo mimi ni washauri mashabiki wa Yanga, deni ambalo viongozi wa Yanga amewapa kwa kuwaingiza bure, mkihitaji mpaka ubwabwa, mkihitaji mpaka maji, mkihitaji mpaka hela za kurudia nyumbani, mwende mkashangilie pale uwanjani kama machizi kwa ajili ya kuwasapoti wachezaji wenu, na matokeo yataonekana pale ambapo mtawahitaji wachezaji kwamba wana deni la kufanya. Itakuwa ni aibu kwa Yanga kufungwa na Silver Striker katika dimba la Mkapa. Yanga ndo timu kubwa kwenye ukanda wa kusini, ukiachana na Mamelodi Sundowns, ukiachana na timu zingine baadhi, lakini Yanga ni timu kubwa kwa sasa katika timu bora, miongoni mwa timu kubwa kwenye ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Tunazungumzia Yanga pia ni miongoni mwao. Sasa kufungwa na Silver Striker ya Malawi ni kitu ambacho kitakuwa cha ajabu sana, na yani kutolewa kwenye mashindano itakuwa ni kitu cha ajabu. Mimi naamini Yanga hawatolewi, lakini naamini pia nguvu ya mashabiki ikawasaidie kuwarahisishia wachezaji washambuliaji kutumbukiza mipira kwenye nyavu. Endapo kama mtakaa kusubiria matukio, basi msije mkalaumu pia baadaye Yanga wakitolewa kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo kama shabiki wa Yanga unaenda uwanjani, hakikisha unaenda kuanikiza kweli kweli. Yaani mshawishi jirani yako na mpige mbao jirani yako ambaye hashangilii kaingizwa bure. Mimi ningependa kuona hata wewe ambao ukiingizwa bure pale, ukiona mwenzio kazubaa, mpige bao, mwambie tuna jukumu la kushangilia hapa, haujaingizwa hapa kushangaa. Na kila shabiki wa Yanga ashangilie kuelekea kwenye mchezo huo kuhakikisha Yanga wanaenda kufanya kitu cha ushindi ndani ya dimba la Mkapa. Mimi nawaombea wananchi, nasimama hapa nawaombea wananchi wakawapasue Silver Striker. Na sio kuwapasua tu wakadhalilishe, ni kwamba kuonyesha kwamba ligi ya Tanzania ni ligi kubwa kuliko ya Malawi. Yanga imesajili wachezaji wakubwa kuliko wachezaji kuliko timu yoyote nchini Malawi. Yanga ina wachezaji mpaka watu ambao wanaenda kushiriki kombe la dunia, kina Pacome. Yanga ina wachezaji ambao wametoka huko wakiwa ma MVP Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi nategemea kwamba Yanga wataenda kufanya wonders katika dimba la Mkapa. Lakini mashabiki watasimama na kushangilia kuanikiza wakati wote, hawatakuwa mashabiki wa matukio. Ninachokiamini zaidi ni kwamba timu zote za Tanzania zitaenda kwenda hatua ya group stage. Hongera kwa Azam ambao tayari wametangulia na anasubiri pia Yanga watafata kwenye hatua ya kishindo kabisa, na Silver Strikers anaenda kupasuka katika dimba la Mkapa. Na bahati nzuri ni kwamba kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kule Eswatini walimpasua mtu goli 3-0. Kwa hiyo hapa wao watakuwa wanachezea karanga tu moja moja, hata akitoka sare fresh, hata akifungwa goli moja fresh, wakifungwa goli mbili nayo hiyo yao nao ni fresh, lakini bado Simba wana nafasi kubwa ya kuvuka hatua ya makundi. Kwa hiyo pia tunasubiri pia Singida Black Stars ambao wanaenda kucheza na Prembu Lucenta kutoka pale nchini Burundi, nao tunawaombea wafanye vizuri na waende kwenye hatua zingine. So yote katika yote, mimi naitwa Lugano Israel, nimesimama hapa nikisema kwamba nawaombea Yanga waweze kushinda katika mchezo dhidi ya Silver Strikers. Kama Mtanzania nawaombea Young Africans, tena wawadhalilishe, wawapasue, wawavunjevunje na waonyeshe kwamba Yanga wanatoka kwenye ligi bora kwa Afrika ya 5. Haiwezekani timu kutoka Malawi ikatupiga kwao na huku ikatuzuia kufuzu kama taifa. Manake itakuwa imetupunguzia idadi ya timu ambazo zitakiwa kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba naiombea Yanga ikapate ushindi katika dimba la Mkapa, lakini mashabiki wa Yanga tunataka mshangilie mwanzo mwisho, msiwe kama viti vya wa Benjamin Mkapa vilivyokaa vile viti na vimekaa vile vile. Tunataka msimame, mshangilie, muwape majukumu wachezaji, muwape deni washambuliaji wakatumbukize mpira kimiani. Lakini angalizo pia kwa Yanga, msije mkafikiri tu moja kwa moja kwenda kushinda mkaacha matundu ambayo wataweza kuadhibu kwa njia ya counter attack. Na mapungufu ya Yanga tunayafahamu. Counter attack Yanga ndizo ambazo pia zinapaga shida sana. Mipira ile ambayo mmeipoteza kuirejesha ndiyo ambayo inakuwa ni mibaya sana. Nakumbuka kwenye mechi za dhidi ya Tabora na mengine mengi ambayo Yanga amepitia katika magumu ni katika mipira ambayo imepotea kwenye miguu yao. Sasa zile counter attack ndio inakuwa shida. Kwa hiyo naamini kwa upande wa Job pamoja na Baka lazima wazingatie pia kwenye mipira ya counter attack. Lazima wahakikishe ulinzi wao, licha ya kwamba lengo kubwa ni kupata magoli mengi, lakini lazima ulinzi uimarishwe kwa uimara unaotakiwa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wale ambao wamechagua Like Media. Endelea kufuatilia mpaka wakati mwingine. Naitakia kila la heri Yanga mchezo dhidi ya Silver Striker. Kwa heshima ya soka la Tanzania ni lazima tuwadhalilishe na lazima tuwapasue. Ciao.